Kwamba tumekiri ulaghai katika swala zima la mapenzi na ndoa si zuri, lakini mbona visa vya ndoa kuvunjika kwa sababu ya ulaghai kila uchao vinazidi?
Ulaghai, tuseme hivi mama, kwa mfano umemwoa mtu, umemwoa Zainab Said, umemdanganya kwamba mimi sijaoa siku nyingine, hii ndo itakuwa ndoa yangu ya kwanza. Kumbe kule Maganyakulo ama huko Changamwe wapi ulikwisha jaribu
Madongo kuinama.
Ama kuitwa Dongo Kundu.
ukaoa ulikwisha jaribu mambo yakaenda sivyo, ukamwacha mama, ama hata kuna mwanamke mwingine huko nyumbani. Umebahatika, umekuja Nairobi, umepata kijikazi hivi sasa, shughuli zako unazipiga huku Nairobi kwa sana.
Ni kweli.
Kule nyumbani ni mara moja tu, kama hivi tunavyoelekea mwisho wa mwaka hivi, ndo watu wanakwenda nyumbani.
Ndipo wakimbia ukaenda.
Unakuja unamuoa Zainab, unamwambia hii ndo ndoa yangu ya kwanza, mama wewe ndo mke wangu wa kwanza, nakupenda sana. Uongo wote huo unamjaza mtoto wa kike, anafurahi, mnapendana, mnaoana, kisha mnaketi mnaanza maisha. Lakini kumbuka kuna kidonda kule nyumbani na ipo siku tu kitatumbuka. Alafu sasa ule unakuja inajulikana kwamba huyu Owen kule nyumbani ana mke mwingine na watoto watatu. Na sasa mimi hapa nyumbani hapa Nairobi nimekaa najua mimi ndo mke wa kwanza mwenyewe, hata yani nishatawala hivi, najiandaa kwenda nyumbani niende, najulikana mimi ndo mke.
Umetawala.
Kumbe kule nyumbani kuna mke mwingine. Mara nyingi ndoa kama hizi mama, bila uongo, zitavunjika. Manake sasa mimi nilikuwa najidai mimi ndo mke wa kwanza, kumbe mimi hata nina cheo.
Ndio mke wa tatu.
Aya, na kama si hivyo itakuwa sasa ni kufurushana. Ndio maana unaona watu hata wanauana. Manake ni mambo ya uongo.
Ni kweli, ni kweli. Mambo ya uongo.
Umemdanganya mtu, anakuja anagundua hasira. Na siku hizi mambo ni mengi, eh? Hewa yenyewe ni chafu, kuna siwe juu kuna Nairobi, maji hayapatikani.
Ni kweli.
Yaani mambo ni mengi na masaa ni machache. Sasa kitu kidogo tu kinamfanya mtu anashikwa na ile hamaki.
Haribu ndo.
Unakuja mtu anakuja, kwa hivyo ulinidanganya kwamba una kipande cha ardhi umenunua kwa Kitengela, kumbe ilikuwa ni uongo. Hicho kipande kiko wapi? Oh, unajua mama, nilikuwa na ndio ilikuwa sijui nikuvutie uje sijui kwa sababu wewe kila wakati ulikuwa ukiongea unataka kipande cha ardhi. Sasa mimi nikaona acha niseme hivyo. Mtu kama yule anashikwa na hasira kwa sababu ukisha nidanganya kitu kama kile, kwa akili yangu nitakuwa najiuliza, lakini huyu kuna mambo mengi mangapi ananidanganya.
Mengi yanidanganya, ya.
Sasa itakuwa ni ndo vurugu itaanza, na mwisho wa siku mtu anaona kwa wale ambao watakuwa na roho nyepesi atasema basi acha mimi niondoke niende zangu.
Penzi lenu
Na kuna yule ambaye atakuwa amependa, kama ulivyosema mama, wanawake wanapenda na wanapenda sana. Kuna yule atakuwa amekupenda zaidi, yani mpaka atakuwa.
wanapenda sana. Ni kweli.